Karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yetu. Siku ya leo tunakuletea dondoo za afya. Basi leo tutaweza kuambia ni jinsi gani unaweza kujikinga na ugonjwa wa figo. Basi hizi hapa sababu 6 kubwa za ugonjwa wa figo. Sababu namba 1, kuchelewa kwenda chooni. Kuweka mkojo wako kwenye kibofu cha mkojo kwa muda mrefu ni wazo baya. Kibofu kilichojaa kinaweza kusababisha uharibifu wa kibofu. Mkojo unaokaa kwenye kibofu huzidisha bakteria haraka. Mara tu mkojo unaporudi kwenye ureta na figo, vitu vya sumu vinaweza kusababisha maambukizi ya figo, kisha maambukizi ya njia ya mkojo. Unapohisi mkojo, fanya haraka iwezekanavyo. Sababu namba 2, kula chumvi nyingi. Unapaswa kula si zaidi ya gramu 5.8 za chumvi kila siku. Sababu namba 3, kula nyama nyingi sana. Protini nyingi katika lishe yako ni hatari kwa figo zako. Usagaji wa protini hutoa amonia, sumu ambayo ni hatari sana kwa figo zako. Nyama zaidi ni sawa na uharibifu zaidi wa figo. Sababu namba 4, kafeini ni sehemu ya soda nyingi na vinywaji baridi. Inaongeza shinikizo la damu yako na figo zako huanza kuteseka. Kwa hiyo unapaswa kupunguza kiasi chako cha Coke unachokunywa kila siku. Sababu namba 5, kutokunywa maji. Figo zetu zinapaswa kumwagika ipasavyo ili kufanya kazi zake vizuri. Ikiwa hautakunywa vya kutosha, sumu inaweza kuanza kujilimbikiza katika damu, kwani hakuna maji ya kutosha ya kuwaondoa kupitia figo. Kunywa zaidi ya glasi 10 za maji kila siku. Kuna njia rahisi ya kuangalia ikiwa unakunywa maji ya kutosha. Angalia rangi ya mkojo wako, rangi nyepesi ni bora zaidi. Tatizo namba 6, matibabu yaliyochelewa. Tibu matatizo yako yote ya kiafya ipasavyo na upime afya yako mara kwa mara. Tujisaidie na sisi, Mungu atatulinda wewe na familia yako na kila ugonjwa mwaka huu. Tatizo namba 7, unywaji wa pombe. Epuka vidonge hivi, ni hatari sana. D baridi, Vicks Action 500, Codeine, Nimulid, Centrizet D. Tunza figo yako, ni kiungo muhimu katika mwili wako.